Kwanza, saratani ni uvimbe ambao unatokana na mgawanyiko wa seli bila mpangilio maalum.
Ndio.
Na hususan inapotokea kwenye eneo la shingo ya kizazi ndipo inapoleta saratani ya shingo ya kizazi au saratani katika mlango wa kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ndo saratani ambayo ni ya kwanza inayosababisha vifo vya wanawake wengi. Ndio. Na vile vile kwa takwimu, kilinganisha takwimu zilizotolewa na WHO ambazo tulizonazo mpaka sasa hivi ni za mwaka 2018, zilionyesha kwamba karibia wanawake 570,000 walionekana wana maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Na kati ya hao 311,000 walipoteza maisha kwa ajili ya athari au athari iliyosababishwa na saratani ya shingo ya kizazi. Kikubwa ambacho kinasababisha saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na maambukizi ya virusi tunavyoviita HPV. Kwa kirefu chake ni Human Papilloma Virus. Kwa hiyo ukiwa na maambukizi ya hivi virusi vya Human Papilloma Virus kwa muda mrefu, unakuwa katika hatihati kubwa ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kinachoweza kusababisha maambukizi ya saratani, kwanza ni kuanza vitendo vya ngono katika umri mdogo. Hicho ni kikubwa sana. Lakini vile vile kuwa na mahusiano ya kimwili kwa zaidi ya mwanaume mmoja. Na vile vile kuna hayo maambukizi ya hivyo virusi vya Human Papilloma Virus. Lakini vile vile uvutaji wa sigara umeonekana pia kusababisha au kumfanya mtu awe na hatihati ya kupata maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Ndio.
Okay.
Na vile vile kwa mfano kama mtu ameolewa na mtu ambaye tayari alikuwa na mahusiano na mtu mwenye saratani ya shingo ya kizazi, na yeye anakuwa kwenye hatihati ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Na vile vile kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hajatahiriwa.
Kumbe.
Ndio.
Hatari.
Inaweza ikamfanya mtu awe kwenye hatihati ya kupata maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi.
Okay.
Lakini vile vile kama mtu tayari alikuwa na historia katika familia au katika ukoo ya saratani ya shingo ya kizazi, inaweza ikamfanya na yeye akawa kwenye hatihati ya kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Asante.
Kwanza kabisa, saratani ya shingo ya kizazi katika hatua za awali haina dalili au viashiria vyovyote. Ila kuna moja, kutoka damu katika utupu wa mwanamke ambayo sio damu ya kawaida. Damu hiyo inaweza kuwa ya matone au damu inayotoka katika mzunguko wa hedhi, yaani baada ya hedhi au kabla ya hedhi inayofuata.
Ndio.
Au damu itokayo kwa mwanamke ambaye ameacha kupata hedhi, yaani wale ambao wameshafikia ule ukomo tunaita menopause.
Yeah, menopause.
Pia wanaweza kutokwa na damu baada ya kujamiana au baada ya kufanya tendo la ndoa. Hizo ni dalili za mwanzo, viashiria vya mwanzo. Pia anaweza akapata maumivu makali wakati wa tendo la kujamiana. Hizo pia ni dalili za mwanzo. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hizo dalili, viashiria hivi vya mwanzo, tunawashauri waje kupima, na baada ya kukuta hivi viashiria vya mwanzo, tuna tiba ambayo inaitwa tiba joto ambayo tunatoa, huwa tunampa mara moja, anakaa baada ya miezi 6 anarudi. Tuna kifaa kizuri sana ambacho tumeletewa na mdau wetu USAID Afya Yangu, ambacho ndio tunafanyia nacho kazi chini ya udhamini wa serikali. Lakini pia tuna ile ratiba ya kwenda kule kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kwenda kupima wale wamama kule kwenye hospitali au zile kliniki zao.
Matibabu yake yanakuwa kidogo, yanakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu utapewa mionzi, bado utatumia dawa za saratani, lakini vile vile inaweza ikafikia kama itakuwa kwenye stage ya mwisho kabisa, ikawa tu tunatibu tu zile dalili, kwa sababu haitaweza kutibika.
Okay.
Kupata matibabu ya mapema zaidi yanaanzia pamoja na uchunguzi wa mapema.
Kwa hiyo kwa wanawake wote kama kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 44 ni vizuri wakafanyiwa uchunguzi angalau hata mara mbili kwa mwaka, na uchunguzi huu ni bure. Ni vizuri kuwahi kabla ya kupata saratani yenyewe.
Nashauri kwamba tuwe na ile tabia ya kupima mara kwa mara wanawake. Kuna wale wenzetu wa viwa huwa tunapima mara moja kwa mwaka. Kila mwaka anapima mara moja. Kwa nini tunawapima mara moja kwa mwaka? Alafu kuna wale wengine ambao sio waviwa, wale tunapima baada ya miaka 3 ndio tunawashauri wapime. Lakini kwa hawa ambao waviwa tunawapima mara moja kwa mwaka kwa sababu kinga yao iko chini. Kwa hiyo wako ni rahisi wao kupata haya magonjwa nyemelezi.